Neno la mwaka 2024 katika vipindi vyetu ambalo pia neno tunatembea nalo mwaka huu katika ushirika wetu ni Warumi 8 mlango wa 37. Katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa nini Paulo alisema maneno haya? Sababu ya Paulo kusema maneno haya, sababu ya kwanza ni vita ya mwili na roho. Paulo alipita kwenye vita ya mwili na roho. Mwili wake ulipigana ukishindana na roho yake. Warumi mlango wa 7 mstari wa 15 na 17, Biblia inasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalitenda. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayatenda hilo, bali ile dhambi ikaayo ndani yangu. Warumi 8 mstari wa 8 na wa 9. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, lakini ikiwa roho ya Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Vita, Paulo aligundua kwamba kweli anang'ang'ana mpendeze Mungu, anang'ang'ana aombe, anang'ang'ana aishi maisha matakatifu, lakini akagundua kwamba rohoni kuna vitu anavitamani, mwili unakataa. Kwa mwili na roho vinashindana. Ndipo akasema kule mwishoni, pamoja na hii vita ndio nayo ya mwili na roho, bado nitashinda na zaidi ya kushinda. Na wewe inawezekana una vita ya mwili na roho. Roho inakwambia Jumapili nenda kanisani. Jumapili ikifika mwili unakataa. Roho inakwambia amka uombe, kuna mambo hayajakaa sawa. Mwili unashtuka, unakataa kukupa support. Roho inakwambia fanya biashara, jitume. Mwili unakataa, unasema haiwezekani. Biblia inasemaje? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akiwa na kusitasita, moyo wangu hauna furaha naye. Kwa weka imani. Imani inazalishwa huko rohoni. Imani ni mambo ya roho. Roho mwenyewe ambaye ni Mungu anaenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa hiyo na wewe anza hapo. Vita yangu ya mwili na roho, nashinda zaidi ya kushinda. Mwili wangu hautanikwamisha, nashinda zaidi ya kushinda. Mwili wangu hautanizuia, nashinda zaidi ya kushinda. Haleluya. Sababu ya pili ya Paulo kusema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda ni maisha ya hofu na utumwa. Paulo aliona jinsi ambavyo hofu zimetanda juu ya Wakristo na utumwa umefunga maisha ya Wakristo. Hawana kujiamini, wanaenda kwa mashaka. Warumi 8 mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kwa mazingira ya Warumi na mazingira ya Paulo, hofu, hali ya utumwa, kutumikishwa na mwili, kutumikishwa katika ile mazingira ya Warumi, katika taifa la Kirumi, watu waliishi. Paulo akaanza kuambia pana, pana, pana. Sisi hatupaswi kuishi kama watumwa tena. Tufanyeje tusiishi kama watumwa? Tulie. Tumlilie nani? Tumlilie Baba. Tumlilie Mungu. Na wewe katika mambo yote unashinda zaidi ya kushinda. Unaweza kuishinda hofu. Unaweza kuyashinda maisha ya utumwa. Utumwa wa pombe, utumwa wa uzinzi, utumwa wa kitu chochote. Utumwa umekuwa msukule wa mtu, unamfanyiaga kazi tu, upige hatua. Mtumwa, yani biashara yako imekuwa kama msukule wa hiyo biashara, hakuna kitu kinasogea. Pepo na maroho hayo ya utumwa, tukiamini hili neno, tukilikiri, tutaweza kushinda zaidi ya kushinda hofu na utumwa. Haleluya. Jambo la tatu lililomfanya Paulo aseme katika mambo yote ninashinda zaidi ya kushinda ni mateso kwa sababu ya imani. Ni watu walipitia mateso kwa sababu ya imani. Biblia inasema kwenye Warumi mlango wa 8 mstari wa 17, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Mstari wa 18, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kuna mateso unapitia, kuna changamoto unapitia kwa sababu ya misimamo yako ya kiimani, kwa sababu pengine ya tabia yako, kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu ya udhaifu wako, unapita kwenye mateso, kwenye changamoto.
Unapaswa kufanya nini? Cha kwanza, usikate tamaa. Cha pili, usikiri kushindwa. Cha tatu, usijiandae kufedheshwa na kuishia pabaya zaidi. Kiri, amini ya kwamba wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Paulo aliyaona mateso, akakataa kuiangalia, akachagua kumwangalia Mungu na akakiri kwa kinywa chake ya kwamba katika haya mateso nashinda zaidi ya kushinda, katika haya mapito nashinda zaidi ya kushinda. Na wewe nataka utamke hivyo 2024, nashinda zaidi ya kushinda, nashinda zaidi ya kushinda, nashinda katikati ya magonjwa zaidi ya kushinda, nashinda katikati ya hali ya kukataliwa zaidi ya kushinda. Kiri, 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 kiri kwa imani huku ukimlilia Mungu. Jambo la nne lilomfanya Paulo aseme maneno haya ambayo tunasoma katika maandiko ni uzito ama kushindwa kabisa kuomba kulikotokana na mapito na changamoto. Paulo alipolitafakari kanisa na alipojitafakari yeye, aligundua kuna uzito wa kuomba, na katika kuomba kuna kuishiwa na maneno, na katika kuomba kuna kuomba ambako hakuamini kwamba ni maombi sahihi. Nifanye nini Paulo katikati ya hali kama hii? Paulo akajitia moyo. Katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 26, Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo, mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa nini Paulo anasema Roho anatusaidia? Ni kwa sababu alinoti hawawezi, hawajui, hawaombi kwa usahihi, nguvu zimeisha, kuomba hawawezi, mioyo imeinama, nafsi zimechoka, zimekata tamaa. Sasa Paulo hakukubali kukiri kwamba mimi siwezi kuomba. Hakukubali kusema kwamba hili kanisa ni la watu wavivu ambao hawawezi kuomba. Hakukubali kusema ya kwamba tuache kwa sababu hatuwezi. Alisema Roho anatusaidia. Tunaomba Bwana katikati ya udhaifu wetu kwenye maombi, tunaamini yuko Roho wako ambaye anatubebea pale ambapo tunakwama. 2024 kwa habari ya maisha ya kiroho tunashinda zaidi ya kushinda. Tunashinda zaidi ya kushinda. We are more than conqueror. By force, by power, by any means we overcome. Tunashinda kwa nguvu ya neema ya Mungu, tunashinda kwa nguvu ya neno hili, tunashinda. Haijalishi ukianza kuomba unapiga miayo, tutashinda. 2024 ni mwaka wa kuuishwa kiroho. Haleluya. Jambo la tano ambalo lilimtesa Paulo na kanisa, na Paulo likamfanya Paulo afanye conclusion kwa kusema tunashinda na zaidi ya kushinda, ni asili, kwa maana ya imani ya asili, kwa maana ya mfumo wa maisha, mifumo ya maisha ya watu wa Rumi, kwa maana ya sheria zao, kwa maana ya mila na desturi na tamaduni. Kila mtu amezaliwa kwenye asili, na zile asili zinapingana, zinakinzana na maendeleo, zinakinzana na maisha ya kiroho, zinakinzana na mtu kuoa au kuolewa, zinakinzana. Kwa kunakuwa na kupigana. Unaweza kuleta asili mpya ya kiungu katikati ya maisha yako, na kuna asili ambayo ilikwisha kuwepo, ambayo ina control na umemilikishwa kwa hiyo asili tangu kuzaliwa. Paulo alilinoti hilo kwamba lilikuwepo katika kanisa, lakini alifanya nini Paulo? Alikiri maneno yanayoweza kwenda kupigana na ile asili, kwamba sikujulikana tangu asili na babu yangu. Okay, kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 29. Biblia inasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Usione sana kwamba mimi asili yangu ni babu, asili yangu ni bibi, asili yangu mpaka jina nimepewa na yeye, mpaka jina langu ndio jina lake. Jitoe hapo. Sema hawa walinipokea baada ya kuzaliwa, lakini Mungu ulinijua. Biblia inasemaje kwenye Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5? Tangu kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa. Ninafanana na ile neno hapa, alikujua tangu asili. Kwa Paulo alikiri.
Katika maisha yako 2024, tafuta neno la kujishika nalo ambalo lina nguvu kuliko maneno watu wanaosema juu yako, ambalo lina nguvu kuliko maneno ambayo unajitamkia, ambalo lina nguvu kuliko unachokiona kwa macho. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Hata asili tunaishinda na zaidi ya kushinda. Tutembee hivyo 2024, asubuhi, mchana, jioni, tunashinda zaidi ya kushinda. Kabla hatujalala tunashinda na zaidi ya kushinda. Kabla hatujaanza biashara tunashinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote. Jambo la sita lilompelekea Paulo akiri maneno haya kwa imani ni uonevu kwa njia ya mashtaka na hukumu zisizo haki. Warumi mlango wa 8 mstari wa 33 mpaka 34, Biblia inasema, ni nani atakayetushtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenyewe mwenye kutuhesabia haki. Ni nani atakayetuhukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Paulo alinoti mashtaka yanayopelekwa kwa makuhani juu yake ni mengi. Mashtaka kanisa linaloshtakiwa ni mengi. Hukumu na kunyoshewa vidole ni kwingi, na pengine walistahili kwa sababu pia walikuwa na madhaifu. Lakini Paulo hakukubaliana kanisa liishi kwa misingi ya hukumu za watu na kwa misingi ya lawama za watu na kwa misingi ya mateso ya watu na kwa misingi ya uonevu huo. Na hakutaka kanisa litikiswe na mashtaka. Alifanyaje? Alisema hakuna wa kutushtaki. Kama Mungu amenichagua, hakuna wa kunishtaki. Kama Mungu amechagua niingie 2024, hakuna wa kunihukumu. Imani yetu tuijenge hapa 2024, mwaka wa ushindi. Lakini lazima mshindi ajikoki katika kupigana vita, vita ya maneno, vita ya ukiri na kila namna ya vita. Na jambo la saba na la mwisho ambalo lilimsukuma Paulo kuja kukiri haya maneno ni dhiki na adha za namna mbalimbali. Warumi 8:35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Biblia inasema ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni muamini ushinda ulimwengu na ninyi mtashinda. Sitaki kujua umeanzaje mwaka huu. Nataka ujue ya kwamba utamaliza na heshima, utamaliza na utukufu, utamaliza na ushindi. Ukiamini, ukikiri kwa moyo mtu uamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Moyo wako uyaweke haya, uyaamini haya, kinywa chako kiakiri, mpaka tufike kwenye ushuhuda, kila mtu ashuhudie, nilimwona Bwana mwaka 2024. Usikose kujiunganisha na sisi katika maombi, katika neno kila siku kwa kadiri Mungu atakavyotujalia, na usikose kutusupport ili tusikwame kwa njia ya sadaka na michango yako mbalimbali. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, na Mungu akuinulie uso wake, ayafanye maisha yako mwaka huu 2024 yawe ni maisha ya furaha, amani na baraka. Na baraka hizi ziwe juu yako wewe, familia yako, kwa maana ya mwenzi wako na watoto wako, wazazi wako, mifugo, biashara, kazi za mikono yako na chochote unachokifanya. Katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hii sifuri, mzunguko wa vidole vyangu, ni tafsiri ya kwamba Mungu ni mwanzo na mwisho. Hana mwanzo, hana mwisho. Kama ambavyo sifuri huwezi kujua ilianzia wapi, na Mungu hana mwanzo, hana mwisho, ni wa milele. Hivi vidole vyangu vitatu tafsiri yake ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila ninapokufanyia hivi, uelewe hilo na uliamini na upokee katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Tukutane kipindi kijacho.